Tukaamua kumwamini Kristo. Ina maana kama kanisa lisingeomba, tusingelishuhudiwa, leo tungelikuwa hatujaokoka. Inawezekana tusingelikuwa hai. Kuna watu waliingia gharama, kuna watu walilipa deni, kuna watu walitoa sadaka, kuomba, kufunga. Ndio maana leo tumejaa hapa tunaitwa kanisa. Kwa kama wasingeshuhudia, tusingelikuwepo hapa. Kwa kanisa kuendelea kuishi ni kwa sababu ya Injili. Tukinyamaza kuhubiri, watakufa watu wengi bila kumwamini Kristo. Hawatasikia habari njema huko. Uhai wa kanisa la leo ni Injili. Haleluya, haleluya. Alitabiriwa kuzaliwa kwake kama Yesu, na hakuna nabii yeyote aliyetabiriwa kuzaliwa kama Kristo Yesu. Hii inaonyesha kwamba Kristo alizaliwa kwa kusudi. Kristo alizaliwa kwa lengo. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 20 sura ya kwanza 21 23 na kitabu cha Isaya, no, Mathayo 1:21 inasema hivi: naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. 22, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye wataita jina lake Emmanuel, yaani Mungu. Na vitabu vinginevyo sio Biblia vinaeleza hakuna mtu ambaye kuzaliwa kwake kulitabiriwa na manabii zaidi ya watano kama Kristo Yesu. Yesu alitabiriwa na manabii wengi. Nabii Isaya tena akamfunua Kristo kabisa, kuzaliwa kwake, lengo lake la kuzaliwa, mateso yake, kifo chake. Ndio maana Yesu mwenyewe baada ya kuzaliwa, siku ile anaingia hekaluni, akafungua ile gombo la nabii Isaya, akalisite kwenye kitabu cha Isaya 61, Roho wa Bwana yu juu yangu, ambaye nabii Isaya alikitabiri kabla Kristo hajazaliwa. Haleluya, kanisa la Mungu. Kristo ametabiriwa. Tunapoenda kuhubiri Injili, tueleze watu mazingira ya kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kilikuweje? Kwa sababu tusipohubiri Injili, hatujataja kuzaliwa kwa Yesu, hatujataja kifo cha Yesu, hatujataja hiyo Injili inakuwa na mashaka mengi sana. Sasa hekalu, pazia la hekalu likapasuka toka chini pande mbili mpaka chini, ilimaanisha neema imefunuliwa, kwamba wewe unaweza kwenda moja kwa moja kwa Mungu na kuomba. Maana hapo zamani ilikuwa ni watu maalum wa kwenda kwa Mungu, makuhani tena wanafungwa mpaka mguuni, wanaenda patakatifu, wakiwa na dhambi wanakuwa kule au wanarudi, wanapeleka mahitaji yetu yote. Lakini lilipopasuka pazia, kila mtu anayemwamini Kristo anaenda moja kwa moja kwa Baba kuomba. Haleluya! Kwa hiyo inakushangaa wewe unaenda kwa mtume akuombee, kwa nabii akuombee, kwa nani akuombee. Inakushangaa wewe unaenda moja kwa moja patakatifu kwa patakatifu kumuuliza Mungu. Haleluya, kanisa. Kwa tunapopeleka habari za Kristo, tuambie watu kwamba jamani, tukiokoka hupitii kwa mtume tena, hupitii kwa nabii tena, unaenda moja kwa moja. Mungu anaweza kusikiliza, anasikia maombi yako, anasikia haja yako, Mungu anakujibu moja kwa moja. Unawaeleza jinsi Yesu alivyo, kwamba Yesu wetu sio katili, Yesu wetu ni mzuri, anakupenda. Ukienda na Ina maana kubwa sana. Miamba ilipopasuka ni ishara ya kwamba uumbaji unamtii Kristo Yesu. Maanake dunia ilitikisika. Sikiliza nikwambie, dunia ilitikiswa kwa muda. Unasema kwamba ishara ikawa ni ishara ilipata mabara yamegawanyika huku huku huku, unasema ilikuwa ni tikisiko kubwa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba inawezekana ikawa ni chanzo cha mabara kugawika, Afrika wapi pasuko, ukasema ili ingawa hatuamini moja kwa moja sana, ukasema ilikuwa dunia ilitikiswa kuonyesha kwamba Yesu the master of creation, yaani yeye ndiye Bwana wa uumbaji. Uumbaji unatii kwamba hapa kuna mtu sio kawaida. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Ndio maana kanisa Mungu, ninakumbuka siku moja nilishangaa sana. Kuna sehemu nilikuwa na mzee mmoja, mtu mzima, alikuwa kwa sehemu fulani, kwa sehemu alikuwa na bustani yake nzuri, alipanda matunda, kila aina ya matunda. Sasa yule mzee akawa amenizoea ghafla, kila siku akipita, bwana, twende kwenye bustani, twende kwenye bustani. Sasa kuna siku akapitia kunikuta, mzee mwambie, anasema aje kunifuata jikane mwenyewe, kisha achukue msalaba wake anifuate. Anasema mwenye kusitasita na dhambi huyo hastahili ufalme wangu. Tujiandae kwenda mbinguni kwa Kristo Yesu, yuko karibu sana. Tukisoma kitabu cha Mathayo kinaelezea nyakati za mwisho, tukiangalia kwa uhalisia mengi yameshatokea, matetemeko mengi yameshatokea, vitu vishatokea, lakini jamani, nyakati za hatari. Soma tu, vingi vishatokea, matetemeko, si vita, si kila kitu kimetokea. Yupo mawinguni, mto Frati ni moja dalili ya kuja kwake, ule mto umekauka. Kanisa, moja dalili ya kuja kwa Yesu. Oh Jesus, ule mto Frati ushakauka, ni moja ya dalili ya kuja kwa Yesu. Ule mto ushakauka, Yesu yuko mawinguni kuja. Muda wote Yesu anakuja. Tukianza itakuweje? Tutakimbilia wapi?